Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم.
Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah.
اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة.
Amma ba'd.
اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Ndugu zangu Waislamu, ima baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
Subhanallah, leo hebu tizama hawa watu unaowaona wanaenda wapi,
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم.
wanaenda fanyaje, kitu gani kimewafanya wakusanyike?
اللهم يسر حسابهم ويمن كتابهم.
Hakuna kingine ambacho kimewakusanya ila ni kuhakikisha wanadhihirisha mapenzi yao juu ya maiti,
اللهم أدخلهم جناتك جنات النعيم. اللهم ارض عليهم، اللهم ارض عليهم.
wahakikishe kwamba wanaonyesha ushirikiano wao juu ya maiti,
اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه.
wahakikishe wanaonyesha msaada wao juu ya maiti.
اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا واحشرنا مع عبادك الصالحين.
Hebu tizama msaada ambao wamekuja leo kutoa. Tizama huruma walizokuja nazo leo. Tizama na mapenzi yao yaliyowafanya watoke huko walikotoka mpaka wakafika hapa.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Hakuna kingine ila wamekuja kuhakikisha wanakuhamisha katika makazi yako, wanakuhamisha katika nyumba yako, na wanakuhamisha katika kitanda chako, na wanakutenganisha wewe na familia yako.
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة.
Uwe mbali na watoto wako, uwe mbali na wake zako, uwe mbali na wazazi wako, lakini hata wao pia wanataka uwe mbali nao.
اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Ndiyo mapenzi yao leo, ndiyo huruma zao leo. Hawaondoki mpaka wahakikishe washakufukia ndani ya shimo,
اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
na haitoshi mpaka wahakikishe washakurudishia tuta la mchanga,
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم.
ndiyo waondoke waende majumbani mwao. Na hayo ndiyo mapenzi ya dhati.
اللهم يسر حسابهم ويمن كتابهم.
Ndugu yangu, ndugu yangu, hivi haya kweli ni mapenzi?
اللهم أدخلهم جناتك جنات النعيم.
Baada ya hapo wakishakuacha, utapiga stori na nani?
اللهم ارض عليهم، اللهم ارض عليهم.
Utasema na nani?
اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه.
Utacheka na nani? Ukiwa na shida utamuomba nani?
اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا واحشرنا مع عبادك الصالحين.
Ukiwa una maumivu, dawa utaenda kuipata kwa nani? Au ndo tunajua mtu akishakufa ndo kashakufa? Kwa nini waliokufa tunawaona katika usingizi?
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
Kumbe washatoweka. Kwa nini wanatujia katika usingizi?
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين.
Subhanallah. Haya kwa kweli ni mapenzi, lakini si mapenzi.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم.
Lau wangelikuwa wanamiminika hivi
اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة.
kuja nyumbani kwako, kuja katika makazi yako, wakati ule una afya, una uhai, lakini una dhiki, unahitajia,
اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
una mahitaji mbalimbali unahitajia. Wangekuwa wanakuja kuonyesha mapenzi yao kama hivi, ingekuwa faraja.
اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
Wanakuja wanaulizia hali yako tu, hata kuliko kuulizia hali ingekuwa ni faraja. Lakini leo imekuwa ni faraja, wanakuja kuhakikisha wanakutoa katika nyumba yako, nyumba uliyoijenga wewe mwenyewe kwa mali zako, kwa kuhangaika kwako, lakini pia na kitanda ulichokinunua kwa fedha zako, lakini wanakutenganisha na familia yako, ndugu zako, na hamtakutana tena, hamtaonana tena mpaka yaumul mahshar, siku ya kufufuliwa.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم يسر حسابهم ويمن كتابهم. اللهم أدخلهم جناتك جنات النعيم. ارض عليهم، اللهم ارض عليهم، اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا وتجاوز عن سيئاتنا واحشرنا مع عبادك الصالحين.
Mababu zetu waliozikwa miaka iliyopita mpaka leo hatuwajui. Ndugu zangu, fanya utakayoyafanya, lakini utakufa, na huu ndio mwisho wa kila cheo.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Vyeo vyako vyote ulivyokuwa navyo, hapa ndiyo mwisho. Ukiwa ni diwani, mwenyekiti, balozi, yani uwe na cheo cha aina yoyote, raisi, lakini pia uwe ni waziri, hapa ndiyo mwisho. Unavuliwa madaraka yote uliyokuwa nayo, uwe ni mzuri wa sura, uwe ni mbaya wa sura, uwe ni mzuri wa roho, uwe ni mbaya wa roho, uwe una mapenzi na watu, uwe hauna mapenzi na watu, hapa ndiyo mwisho wako. Watuhdathu dhulmatu min ba'di nuri wajifatun laysa yaktumuha bukhuri wa dha malin wa sirwatin.
اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
Subhanallah, litazuka giza baada ya mwangaza. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم يسر حسابهم ويمن كتابهم، اللهم أدخلهم جناتك جنات النعيم.
Haya unayoyaona ni mapambo ya ulimwengu, si chochote. Walbaqiyatu salihatu, yenye kubaki ni yale matendo mema. Je, unayafanya hayo matendo mema?
اللهم ارض عليهم، اللهم ارض عليهم، اللهم وارحم.
Unayafanya hayo matendo mazuri? Au kazi yako kutafuta mali? Mwogope.